Taarifa hii ya tanzia ambayo imeghadhabisha ulimwenguni Wakenya wote na pia kila Mkenya kokote ambako aliko kule ughaibuni hata hapa nyumbani. Sasa wanariadha Bonde la Ufa wamesitisha mazoezi yao kumwomboleza mshikilizi wa rekodi ya marathon Kelvin Kiptum aliaga dunia usiku wa kuamkia leo huko Kaptagat. Kiptum ameaga dunia miezi 5 baada ya kuvunja rekodi ya marathon ya Eliud Kipchoge. Mwanaspoti wetu Elijah huko anatuelezea zaidi kuhusu kijana huyu aliyekatiza masomo yake kuendeleza ndoto yake ya riadha.
Tarehe 8 Oktoba mwaka jana, Kelvin Kiptum mwenye umri wa miaka 24 alishangaza ulimwengu wa michezo alipovunja rekodi ya dunia ya mbio za marathon baada ya kuandikisha muda wa saa 2 na sekunde 35 ili kutoa ubingwa huo kwenye mbio za masafa za Chicago.
The world record, ladies and gentlemen. Amazing finish.
Kijana yangu alitii ile mimi nasema.
Bingwa huyo alizaliwa tarehe 2 Disemba mwaka wa 1999 na kulelewa katika kijiji cha Chepsamo huko Chepkorio katika kaunti ya Elgeyo Marakwet. Kiptum alikuwa mtoto pekee wa mzee Samson Cheruiyot. Kulingana na familia hiyo, Kiptum alienda kinyume na ushauri wa familia yake wa kuendeleza masomo katika chuo anuwai cha kitaifa cha Eldoret na badala yake akalenga ndoto yake katika riadha.
Yeye akaanza kukimbia. Wakati alikimbia tu, tukamuuliza, wewe sasa utakimbia uende wapi? Akasema wacha tu mimi nikimbie. Sisi tukaona yeye ni mtu bure. By that time tulikuwa naona he is not going anywhere. Because hakukuwa na viatu. He went as far as borrowing sports shoes from Geoffrey Kamworor.
Ijapokuwa Kiptum alikosa zana za mazoezi, alijitahidi kufanikiwa kwenye taaluma ya riadha. Mnamo mwaka wa 2018, Kiptum alionja ushindi wake wa kwanza aliposhinda mbio za nusu marathon za Family Bank ambayo ilimchochea kushinda mbio za nusu marathon za CAS mwaka uliofuata.
Akabook Family Bank race 21. Akang'oa, kaenda naye. Tukaona pesa ndio inakuja. Tunaanza kusalamia yeye na mkono mbili.
Akishirikiana na kocha wake wa muda mrefu Gavis Hazikamana, Kiptum alishiriki marathon yake ya kwanza mnamo tarehe 4 Disemba mwaka wa 2022 ambapo alirekodi saa 2 dakika 1 na sekunde 53. Kisha akavunja rekodi ya London Marathon huku akitumia saa 2 dakika 1 na sekunde 25 mnamo tarehe 23 Aprili mwaka jana. Hatimaye Kiptum aliandikisha jina lake katika kumbukumbu za historia huku akishangaza dunia katika mbio za marathon za Chicago na kuvunja rekodi ya dunia ya marathon.
Angeanza 2020 marathon lakini ikakuwa ni corona. 2021 baada akakuwa mwoga mwoga. 2022 akasema nimeamua sasa niende marathon. Akatumia program nyingine mzuri.
Mwenda zake alikuwa akijiandaa kushiriki katika mbio za marathon za Rotterdam ambapo alitarajia kuweka rekodi mpya ya dunia tarehe 14 Aprili. Ameacha nyuma mke na watoto wawili. Elijah Uku, NTV Michezo.